Karibu katika Mizani ya Wiki, kipindi kinachoangazia matukio muhimu yaliyojiri ndani ya nchi kwa wiki hii inayomalizikia leo. Mimi ni Jamaly Hashim, kwa takriban dakika 25 utakuwa nami katika kukuletea mjadala huu wa leo. Ni miezi miwili na ushehe hivi imebaki kuelekea uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika Oktoba 29 mwaka huu, ambapo Chama cha Mapinduzi CCM kimehitimisha mchakato wake wa uteuzi wa wagombea wa nafasi za ubunge na uwakilishi ambao ndio watakaopeperusha bendera ya chama hicho katika uchaguzi mkuu huo. Uteuzi umetangazwa na katibu wa itikadi na uenezi mafunzo Amos Makalla, ikiwa ni mara ya mwisho kuwa katika nafasi hiyo ambayo kwa sasa itakuwa chini ya Kenani Kihongosi ambaye ameteuliwa kushika nafasi hiyo, na pia Dr. Asha Rose Migiro ndiye katibu mkuu mpya wa chama hicho ambaye anakuwa mwanamke wa kwanza kushika wadhifa huo tangu kuanzishwa kwa chama hicho mwaka 1977. Dr. Migiro anakuwa katibu mkuu wa 13 katika chama hicho. Sasa katika majina ya wagombea yaliyowekwa hadharani baada ya kikao cha halmashauri kuu ya CCM Taifa kilichoketi na kufanya uteuzi wa mwisho wa majina ya wanachama walioomba nafasi za ubunge na ujumbe wa baraza la wawakilishi, matokeo yake yameibua mjadala katika mitandao ya kijamii baada ya majina makubwa kuachwa na sura mpya kuteuliwa. Hii ni Mizani ya Wiki na huu ndo mjadala na kuletea leo. Mgeni wangu ambaye najiunga naye katika mtandao ni Dominick Haule. Yeye ni mchambuzi wa masuala ya siasa, vile vile ni kada wa Chama cha Mapinduzi. Dominic, karibu sana.
Asante sana, nashukuru sana kupata tena fursa hii, nakushukuru sana.
Asante sana Dominick Haule. Hebu tuende moja kwa moja kwenye hatua hii ambayo Chama cha Mapinduzi iliyofikia. Kwanza tuanze na mabadiliko ya sekretarieti mpya ambayo iko sasa chini ya Dr. Asha Rose Migiro. Unafikiri kwa wakati huu ilikuwa ni mwafaka ikiwa siku chache kuelekea uchaguzi mkuu?
Niseme kiujumla ni wakati mwafaka kama ulivyosema. Ni wakati mwafaka kwa sababu Chama cha Mapinduzi kina tabia angalia mazingira, kinaangalia sifa za watu, kinaangalia uwezo wa utendaji wa watu, na baada ya hapo wanaangalia sasa nani anaweza na swala la kama ni wakati mwafaka. Niseme ni wakati mwafaka, na hasa ukizingatia matarajio makubwa ya Watanzania hasa katika kipindi kijacho cha awamu ya saba.
Naam, ni sekretarieti mpya ambayo inaingia hivi sasa ikiwa chini ya Dr. Asha Rose Migiro, mwanamke wa kwanza sasa kushika nafasi hii. Unaionaje? Itaweza kuleta mbinu gani mpya katika mchakato huu wa kuelekea uchaguzi mkuu ambao utakuwa na mambo mengi sana, kampeni na vitu kama hivyo, kukiuza chama kwa wananchi?
Niseme kiujumla ni jambo jema sana lililotokea, na muda mwingi tumemwona mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi akifanya mambo mengi yasiyotarajiwa, na hata jina hilo unaweza ukaona katika uchambuzi wa baadhi ya watu mbalimbali, wengi hawakutarajia kwamba Chama cha Mapinduzi kwa mara ya kwanza leo kingeweza kumpata mwanamke wa kwanza katika nafasi hiyo. Kwa hiyo katika mahitaji ya mazingira ya sasa, mazingira yajao ya baadaye, na aina ya utendaji ya mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, sasa tutegemee mambo makubwa zaidi huko mbele ya safari, tukianzia na haya yaliyotokea sasa hivi.
Aha. Dominick Haule, ukimwangalia Dr. Asha Rose Migiro kwa uzoefu wake ambao amewahi kuwa hadi naibu katibu mkuu Umoja wa Mataifa, kushika nafasi hii kwake Dr. Asha Rose Migiro, unaona kitakipeleka chama katika sura gani?
Kwanza niseme moja ya jambo jema kabisa katika Chama cha Mapinduzi, kina hazina ya watu wazuri wengi sana. Kwa hiyo katika hiyo hazina, Asha Rose Migiro ni miongoni mwa wanachama wa Chama cha Mapinduzi wenye sifa nzuri, wenye uzoefu, waliofanya kazi katika nafasi mbalimbali. Licha ya nafasi hiyo unaitaja ya katibu msaidizi wa Umoja wa Mataifa, Asha Rose Migiro ameshawahi kuwa katika nafasi nzuri tu ya upande wa mambo ya nje ndani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo unaweza ukakuta sasa anamleta mtu ambaye ana uzoefu, mtu ambaye ana historia ya kufanya kazi katika nafasi mbalimbali ndani ya chama, na mtu ambaye ana uzoefu wa diplomasia za kimataifa na amefanya kazi nyingi sana. Hivyo unaweza ukaona sasa tumepata mtu mwafaka, mtu ambaye anaweza kukaa na kufanya kazi vizuri kabisa ndani ya chama na uongozi wa chama pamoja na wasaidizi wake mbalimbali.
Oho, Dominic, kuna sasa tuachane na hili la secretariat mpya ambayo ipo sasa chini ya Dr. Asha Rose Migiro. Turejee katika mambo haya wagombea ambao wameteuliwa hivi karibuni. Ni vigezo gani ambavyo vimetumika katika kuhakikisha basi wanawapata hawa wagombea ambao wametangazwa jana na Amos Makalla ambaye hivi sasa ni mkuu wa mkoa wa Arusha?
Kwa kawaida ukiangalia mchakato mzima wa uchaguzi wa Chama cha Mapinduzi ulivyokwenda, kulikuwa na awamu mbalimbali. Kwa hivi chama kimsingi na uongozi wa chama umezingatia sifa, mwenendo, tabia za wanachama, uzoefu wa wanachama katika nafasi mbalimbali. Na utakuta katika mchakato mzima kuna majina ambayo yalitolewa kupelekwa kwa wanachama wakayapigie kura, na majina hayo yalikuwa yameteuliwa yakimaanisha kwamba yoyote katika hao walioteuliwa wana sifa wakichaguliwa na wanachama kwenda kufanya kazi katika nafasi yoyote ndani ya chama. Kwa maana hiyo wanachama wote walikuwa na sifa nzuri, na hata hao wengine walioachwa ni wazuri bado na wataendelea kukitumikia chama katika nafasi mbalimbali na hasa hata ya wanachama wao. Kwa hivi sifa za hao walioteuliwa ndio zimepelekea chama kuona nani katika mazingira ya leo anaweza katusaidia katika nafasi gani.
Sasa hawa ambao walishinda kura za maoni, ambao walikuwa wakiongoza wengine kwenye kura za maoni, sawa wana sifa ya kutumikia chama kwenye nafasi nyingine, lakini walionyesha nia yao ya kushindana na wajumbe waliowapigia kura. Leo majina yao hayakuonekana katika hizo nafasi za uteuzi katika jimbo, kwa maana wagombea.
Unajua chama kinavyofanya kazi katika ngazi mbalimbali, wanajaribu kuangalia mambo mengi sana, na ndio sababu kwa mara ya kwanza safari hii umekuta kwamba kamati ya maadili na usalama imeweza kuingia na kuhusika na mambo ya msingi.
Hatuoni kama
Kwa hivi chama wanaelewa, chama wanajua, na maamuzi yote hayo yapo katika ngazi ya chama ambayo sisi si rahisi sana kuyafahamu, lakini tunapaswa kuyaheshimu, na wao wameyatizama na wanajua wote ni wanachama. Sasa katika kuteua, hilo ni swala ambalo liko ndani ya maamuzi ya viongozi na kamati mbalimbali za chama na hasa halmashauri kuu ya taifa. Kwa hivi wamezingatia misingi yote, na hivi tuwaachie wao, kwa sababu wanajua wanakipanga chama chao kuangalia dira na ilani yao inamtaka nani na afanye majukumu yepi katika mazingira hayo. Kwa hiyo kimsingi hilo ni swala la uongozi wa Chama cha Mapinduzi.
Sasa kuna hatuoni kwamba tutajenga mpasuko ndani ya chama, kwamba kuna baadhi ya watu tumekatisha ndoto zao walikuwa wakitaka kuwa wabunge?
Sitegemei kama kutakuwa na mpasuko kwa sababu tu mtu amekosa kuteuliwa, kwani hata hao walioomba katika nafasi mbalimbali walikuwa wanajua kabisa nafasi wanazoomba zinahitaji mtu mmoja labda. Kwa mfano katika nafasi ya ubunge, nafasi ya udiwani ni mmoja anapaswa apitishwe, lakini kuna maeneo wameomba watu 10, wameomba watu 15, na chama kikafanya upembuzi, kimewapata wajumbe wawakilishi ambao wameenda kwa wanachama kupigiwa kura wakiwa wote wana sifa. Kwa hivyo kwa sababu anatafutwa mtu mmoja, hakutakuwa na sababu ya mwanachama yoyote kuacha tu kwa sababu ameachwa. Labda atumie tu demokrasia yake, kwa sababu sisi tunaenda na tunazingatia sera ya vyama vingi vya kisiasa sasa hivi. Kama kuna mtu mwingine atakuwa na wazo tofauti, anaweza akawa ni demokrasia yake, lakini sio sababu kwamba ameachwa kuteuliwa katika nafasi fulani. Kwa hivyo kimsingi hawa wote wanachama walikuwa na sifa na walikuwa ni wazuri, ndio sababu majina yao yote yalikwenda, lakini mwisho wa siku anahitajika mtu mmoja tu.
Sawa Dominic, umesema kila mtu ana uamuzi wake wa kufanya demokrasia na vyama viko vingi, anaweza akatafuta demokrasia katika eneo lingine kutimiza ndoto yake na dhamira yake, lakini mna mpango wote sasa wa kama saikolojia hivi kuwapitisha hao wanachama ambao tunadhani bado ni wanachama wenu na wasiendelee kuumia moyoni kwamba wakiamini chama chao, na kazi ni nyingi kama mnavyoendelea kusema.
Wanachama wengi wa CCM, wanachama uongozi wa CCM wanafahamu ni tamaduni ya CCM kwamba katika kipindi cha uchaguzi mtu mnaweza mkawa mna kundi fulani, unamshabikia fulani labda apate katika nafasi fulani. Kwa hiyo makundi huwa yanaruhusiwa, lakini baada ya uchaguzi mara nyingi makundi huwa yanavunjwa, na sasa hivi kinachotegemewa ni wale wote ambao wameshiriki katika nafasi mbalimbali kurudi kwenda kuwaunga mkono wenzao ili tupate fursa ya kukipitisha Chama cha Mapinduzi kipate ushindi wa kishindo, ushindi mkubwa. Ushindi utategemea sana mshikamano na ushirikiano wa hawa watu wote. Kwa hiyo kinachotegemewa ndani ya chama sasa hivi, na hawa wagombea wote wanafahamu kwamba mara nyingi baada ya chaguzi za ndani huwa tunarudi tunakuwa na umoja sasa kufanya kazi moja kuhakikisha Chama cha Mapinduzi kinapata ushindi mzuri.
Kuna swala la kamati ya maadili umelitaja ambalo ni jambo zuri sana, lakini kumekuwepo na malalamiko kwa baadhi ya wagombea walioshinda kura za maoni walitumia hila na rushwa. Kwa Chama cha Mapinduzi kilitumia mbinu gani za kubaini malalamiko hayo?
Ukiongelea sasa kamati ya maadili na usalama, unaongelea chombo ambacho kina uwezo wa kuweza kubaini maeneo mbalimbali, maeneo mtambuka katika nchi, kinaweza kikajua wapi nini kimefanyika, na hivi maamuzi yamekwenda kwa kuzingatia yale na taarifa mbalimbali ambazo zimetoka maeneo mbalimbali, kwa sababu ndio sababu unaona katika maamuzi kuna maeneo ambayo mtu alikuwa anaongoza kura za maoni ameweza kukosa nafasi au kukosa uteuzi, lakini mwingine alikuwa hajapata nafasi ya kuongoza, ameteuliwa kutoka nafasi ya chini, labda ya pili, ya tatu au ya nne. Lakini yote hayo sasa yanakuwa ni ndani ya uongozi wa chama, kwa sababu una jicho kubwa, una namna nzuri ya kuona na unafanya upembuzi ambao wana namna ya kuangalia. Kwa hiyo hayo ni mambo ya halmashauri kuu, kamati kuu na secretariat, wana namna nzuri ya kupembua na kuangalia taarifa mbalimbali kutoka maeneo yote nchini na majimbo yote.
Sasa baada ya hatua hiyo, kamati ya maadili inafanya nini ili kuwafikisha wagombea hao ama watuhumiwa hao katika maeneo ambayo ni vyombo ambavyo vinachukua hatua zaidi kwa watu wanaotoa rushwa?
Na sasa ukienda kwenye swala la rushwa, ni swala mtambuka ambalo linapaswa kuwa na ushahidi wa mambo yote yanayofanyika. Malalamiko yanatoka ni mengi, lakini chama kina namna ya kuyaangalia, na huenda hata katika maamuzi hatuwezi kujua, kwa sababu ni maamuzi ya kamati na halmashauri kuu. Hatuwezi kujua ni nini wamekiona, nini wamekibaini. Malalamiko mengi yamepelekwa, yamepokelewa, yamefanyiwa kazi. Kwa hiyo hayo ni mambo ambayo yanaangaliwa na uongozi wa Chama cha Mapinduzi. Kwa ujumla tu hivi, sio rahisi sana kuweza kumtuhumu mtu kwa uhakika ukasema huyu katoa rushwa au huyu hajatoa rushwa.
Sawa sawa, Dominick Haule. Sasa tunaelekea sasa kwenye kampeni na kushawishi wananchi na kuuza sera za chama. Kwa hatua hii ya awali ambayo tumeshaianza kama chama kupata wagombea, tutarajie nini katika huu mchaka mchaka wa kampeni?
Katika mchakamchaka wa kampeni, mambo makubwa ya kutarajia ni yale yatakayotokana na dira. Unajua sasa hivi tumetoka kuikamilisha dira ya taifa, dira ya 2050. Na ndani ya dira sasa kumetengenezwa ilani ya Chama cha Mapinduzi, na ukipitia ilani ya Chama cha Mapinduzi unaweza kuona imekuwa ni miongoni mwa ilani nzuri kabisa. Kwa hivyo tunachotarajia sasa hivi ni utekelezaji wa ilani ya chama kwa kipindi hiki cha miaka 5 ikizingatia dira ya miaka 2050. Kwa hivi matarajio yawe ni makubwa, na unaweza ukaona kwamba Rais Samia alipoingia madarakani amekuja na falsafa yake ya R4 ambayo imezingatia masuala makubwa mengi sana, ikiwemo kuyazingatia yale yote yaliyofanywa na mtangulizi wake marehemu Magufuli, ambaye Mungu amlaze mahali pema peponi. Miradi yote mikubwa iliyoanzishwa na Magufuli kwa hatua mbalimbali, mingi imekamilika na mingine iko katika hatua nzuri kabisa inafikia mwishoni, lakini amekuwa na mambo mengine mapya ambaye ameanzisha yeye mwenyewe, na katika hayo mapya sasa ndipo mtakapoona sasa kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi na dira 2050 ambayo imewashirikisha Watanzania wote, itaweza sasa kuwa na kasi kubwa sana ya kusimamia utekelezaji wa mipango yote ambayo imekubalika ndani ya chama na ndani ya serikali.
Asante sana Dominick Haule. Hii ni Mizani ya Wiki, mimi ni Jamaly Hashim. Tunapumzika kidogo na kisha tutarejea tena hii mimi katika dakika chache ambazo zimebakia. Na kushukuru mtazamaji, lakini usiondoke, tunarejea muda si mrefu. Naam, hujambo kama unajiunga nasi, kipindi ni Mizani ya Wiki. Mada yetu ya leo tunaangazia kuhitimisha mchakato wa uteuzi wa wagombea wa Chama cha Mapinduzi katika nafasi za ubunge pamoja na ujumbe wa baraza la wawakilishi, ambao hao ambao wameteuliwa sasa watapeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi katika uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika Oktoba 29. Mbali na hilo, Dr. Asha Rose Migiro ndiye katibu mkuu mpya wa Chama cha Mapinduzi. Anakuwa katibu mkuu wa kwanza mwanamke na katibu mkuu wa 13 tangu kuanzishwa kwa chama hiki cha Mapinduzi. Tunaendelea na mjadala wetu. Tunaye Dominick Haule na sasa hivi tunaangazia matarajio sasa ya mabadiliko haya ambayo yamefanywa na chama, hasa katika sekretarieti ya Chama cha Mapinduzi ambayo sasa iko chini ya Dr. Asha Rose Migiro. Haule, tutarajie nini baada ya mabadiliko haya sasa?
Ndio. Kabla sijaongelea kuhusu mabadiliko, nitoe wito kwa wanachama wote wa Chama cha Mapinduzi, Watanzania wote, wanachama wa vyama vingine vyote vya siasa wajitokeze kwa wingi kwenda kupiga kura. Tunakwenda kupata sasa serikali ya kwanza ya rais mwanamke wa kwanza kuchaguliwa kwa kupigiwa kura na wananchi. Kwa hivi nitoe wito tujitokeze kwa wingi kwenda kumuunga mkono na kukiunga mkono Chama cha Mapinduzi na kupata uongozi mpya, na tutarajie serikali mpya. Kwa wananchi niseme matarajio makubwa yawe ni katika utendaji wa ujumla wa serikali, kwa sababu chama kimeshamaliza kazi kwa upande wake, kinakwenda sasa kushika serikali kwa matarajio ambayo tunafikiria wanachama wengi wataunga mkono na watapigia kura Chama cha Mapinduzi. Maana yake hapo sasa wajaribu kupima, waangalie utekelezaji wa serikali ya awamu ya sita, namna ilivyoleta miradi mikubwa. Sasa hivi tunaona miradi mikubwa imekwisha kamilika mingi sana. Bwawa la Mwalimu Nyerere limekamilika, daraja la Magufuli limekamilika Busisi kule, SGR kutoka Dar es Salaam mpaka kwenda Dodoma Makutupora imekamilika, na wengi wanaweza sasa wakaona matunda ya uwekezaji huo mkubwa. Kwa hivyo nitoe wito kwa Watanzania kujitokeza kwa wingi kwenda kupiga kura ili tuweze sasa kupata kuona miradi mingine mipya itakayokuja baada ya serikali ya awamu ya saba kupewa ridhaa ya kuongoza. Sasa hivi tuna miradi mikubwa mipya mingi, mfano tuna mradi umezinduliwa juzi, mradi wa Tandahimba, mradi wa kuchakata uranium ambaye itatusaidia vile vile kwenye uzalishaji wa umeme. Tuna barabara ya reli ya kutoka Uvinza kwenda Burundi imekwisha zinduliwa, na miradi mingine mikubwa mingi inatarajiwa. Tutashuhudia sasa hivi nchi yetu ikiingia kwenye uzinduzi wa miradi mbalimbali, miradi mingi ikiwemo bomba la mafuta kutoka Uganda kwenda Tanga. Kuna miradi mingine imetangazwa mikubwa ya kujenga reli kutoka Dar es Salaam kwenda Namanga kupitia Arusha. Kuna miradi ya reli ya kutoka Mtwara kwenda Mbamba Bay. Sasa hiyo ni miradi mipya. Kuna kuboresha miradi kama ya Tazara. Sasa unaweza ukaona sasa Chama cha Mapinduzi jinsi kilivyojipanga kwenda kuingia kwenye maendeleo makubwa ya kiuchumi na mapinduzi makubwa ya kiuchumi. Sasa hivi hata kwenye upande wa mazao na upande wa vitu vingine vingi tumekuwa na nafasi nzuri sana kimataifa. Kwa mfano, kwa kilimo cha mahindi na mpunga, sasa hivi tupo katika nchi 5 bora katika Afrika kwa uzalishaji. Kilimo cha korosho na mazao mengine mengi sana. Hivyo nitoe wito kwa Tanzania.
Sasa Dominic,
Ndio.
Sasa Dominic, kuna vyama vingi, kwa nini tusiseme kwamba wananchi wajitokeze kwa sasa wasikilize sera na baadaye wakafanya maamuzi?
Sasa hivi sera zitasikilizwa za vyama vingi. Kuna vyama vingi ambavyo vitajitokeza, lakini mimi binafsi kama mchambuzi ninaona namna ya Chama cha Mapinduzi kilivyojipanga kina nafasi ya kufanya vizuri sana, kwa sababu tunaweza tukaona hata safu yake ya uongozi ilivyokaa, sera zake. Kwa hivi ninapenda kuwasihi wa Tanzania wajitokeze kupiga kura na wakichague Chama cha Mapinduzi, lakini sio vibaya hata kama kuna mtu ana chama chake kingine anakipenda, akipigie chama hicho ambacho anakipenda. Lakini binafsi nafikiri kwa huko tulikotoka na nafasi ambayo Chama cha Mapinduzi wameizingatia hasa kwa upande wa uchumi, upande wa maendeleo, maendeleo ya watu, demokrasia na mambo mengine mengi, Mimi nadhani tukikipa nafasi Chama cha Mapinduzi kitafanya vizuri sana katika awamu hii ijayo.
Sawa, hiyo ni hatua moja ambayo umesema wewe, na wananchi baadaye na wao watasikiliza sera na kufanya maamuzi yao. Sasa kuna ishu ya hao wateule ambao watakwenda sasa kugombea na kusaka hizo kura za wananchi, hao ambao wameteuliwa jana. Tutarajie nini kwao? Kwa sababu ndio tutapata mawaziri humo.
Umo sasa tutarajie, of course kuna issue ya kuteua mawaziri, lakini ni jambo ambalo sisi hatuwezi tukaliona kirahisi, manake tuna hazina ya wagombea wengi wenye sifa ambazo zinaweza zikawapa nafasi mbalimbali, lakini hilo ni swala la kiuteuzi na uongozi utaona namna gani wanaweza wakafanya. Lakini mimi niseme tu kiujumla kwamba wananchi watarajie sasa msisimko katika uchaguzi, kwa sababu wagombea wengi wamekuwa na sifa nzuri, watakwenda sasa kukimbiza na kuinadi ilani ya Chama cha Mapinduzi na ilani za vyama vingine. Lakini sasa hofu ninayoipata mimi, tayari tumeshapata maoni na mitazamo ya baadhi ya vyama.
Ndio.
Unaweza ukafikiria sasa, kwa nini mimi napendelea wananchi wachague Chama cha Mapinduzi? Watu wanaongelea sasa kupunguza saizi za vitanda kutoka futi 6 kwenda futi 3.5. Kuna watu wanaongelea vitu ambavyo kwa kimsingi unaona kama vyama vinafanya mzaha vile hivi. Nadhani wananchi wa Tanzania wangekuwa na utulivu mzuri sana, wapime sera, wawasikilize hawa wagombea wote ili waweze kufanya maamuzi ambayo yanakwenda kuivusha nchi yetu kwa mujibu wa ilani za vyama mbalimbali.
Lakini kuna wagombea wasiopitishwa. Hivi karibuni tumeshuhudia sakata huko Mtwara, baadhi ya wajumbe wamekuwa wakiwapinga. Sasa wagombea wasiopitishwa na chama ambao waliungwa mkono na wajumbe, huoni kama italeta sukosuko tena na wajumbe wenyewe wakaleta sintofahamu na wao wakataka kufanya demokrasia katika namna nyingine?
Sitegemei kama inaweza ikaleta sintofahamu, kwa sababu kwa utamaduni wa Chama cha Mapinduzi hilo wala sio jambo jipya wala jambo geni kuona kwamba kuna mtu ameongoza katika nafasi fulani kwa wapiga kura na baadaye nafasi hiyo akateuliwa mtu mwingine wa pili au watatu. Ni utamaduni wa kawaida. Lakini vile vile sitashangaa kama kuna mtu mwingine ataamua vinginevyo, kwa sababu nchi yetu ni ya demokrasia ya vyama vingi, hivyo watu wanaruhusiwa kutoka chama kimoja kwenda chama kingine. Tumeshuhudia baadhi ya wanachama wa CCM wamekwisha cross sasa hivi, wametoka Chama cha Mapinduzi wamekwenda vyama vingine, ili mradi tu wazingatie sheria, kanuni na taratibu zote. Hilo linakuwa ni jambo ambalo halina tatizo, lakini kimsingi ni utamaduni wa Chama cha Mapinduzi kuto kuwa na ukiritimba wa kuona kwamba maadamu huyu kaongoza basi tumwache, kwa sababu kuna mazingira mengine yanatokea pale wakati wa uchaguzi. Nini kimefanyika, mazingira gani yamejitokeza. Kwa hiyo kama kuna jambo lolote litaonekana linafaa kufanya mabadiliko, huwa mabadiliko yanafanywa na anaweza akateuliwa mtu wa pili au watatu.
Asante sana. Wakati tunahitimisha kipindi chetu cha Mizani ya Wiki, kipindi pendwa kabisa kinafuatiliwa na mamilioni mamilioni ya Watanzania wakifuatilia. Unapopata nafasi ya kuishauri sekretarieti mpya ya Chama cha Mapinduzi ikiongozwa na Dr. Asha Rose Migiro, aliwahi kuwa naibu katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa, ungeshauri mambo gani matatu ambayo ni muhimu kwake?
La kwanza labda ningeshauri swala zima la kusimamia mshikamano kwanza ndani ya chama, mshikamano, umoja na watu kufanya kazi. Lakini jambo la pili ningeweza kushauri kwamba sasa hivi tutakwenda kuangalia utekelezaji wa ilani ya chama ambao umezingatia mambo mengi sana, hususan masuala ya ajira, uzalishaji na swala la kila mtu kufanya kazi. Lakini mwisho ningesema sasa hivi kutokana na kasi ya maendeleo ya demokrasia tunahitaji uvumilivu zaidi ndani ya chama. Vijana wengi sasa hivi wamekuwa na mawazo tofauti. Vijana wanakuja na mawazo ambayo mengine yanakuwa ni kinzani.
Ndio.
Vijana wengine wanakuja na mawazo ambayo yanatia hasira kidogo. Kwa hivyo ningetarajia au ningeshauri kwamba viongozi wetu waendelee kuwa na uvumilivu ambao wamekuwa hivyo muda wote, ili tuweze kuvumiliana na kusisitiza katika amani, umoja na mshikamano.
Sawa sawa. Na Jambo moja kwa wagombea hawa ambao wameteuliwa sasa. Mambo mawili tu ya kushauri kutoka kwao. Ni mambo gani? Mambo mawili tu ili tumalize kipindi.
La kwanza ningewashauri wagombea wote ambao wanakwenda wakafanye kazi vizuri, na kama Mwenyezi Mungu akiwasaidia wakipita kuja kuwa viongozi baada ya uchaguzi mkuu, basi waende wakafanye kazi ambayo itakuwa ikiwawakilisha wananchi ili kupunguza vilio vya wananchi katika matarajio. Lakini la mwisho niseme wafanye kazi kwa umoja na mshikamano na kusisitiza katika amani na utulivu, kwa sababu si rahisi nchi kuongozwa katika miaka 60 na ikabaki katika amani hii tulionayo sisi. Bila amani hakuna kitu chochote kinaweza kikafanyika hapa nchini.
Nakushukuru sana Dominick Haule kwa muda wako ambao tumeweza kuzungumza mambo mengi. Umetenga siku nzuri ya hii ya Jumapili tuweze kuzungumza masuala haya baada ya kufuatilia kwa kina kuhusiana na uteuzi huo wa wagombea.
Asante sana, shukrani.
Asante sana Dominick Haule. Asante sana. Nawe mtazamaji, ni kushukuru sana kwa muda wako kwa takriban dakika 25 ulikuwa nami kufuatilia mjadala huu wa Mizani ya Wiki ambao tulikuwa tunaangazia uteuzi wa wagombea wa Chama cha Mapinduzi ambao watakwenda sasa kugombea katika majimbo pamoja na Baraza la Wawakilishi. Uteuzi ambao umezua mjadala baada ya kuibuka kwa sura mpya na baadhi ya watu maarufu katika chama kuondolewa licha kwamba waliongoza kura za maoni. Hali kadhalika tumeangazia sekretarieti mpya Chama cha Mapinduzi ikiwa chini ya Dr. Asha Rose Migiro, katibu mkuu mwanamke wa kwanza, katibu mkuu wa 13 tangu kuanzishwa kwa chama hiki mwaka 1977. Nakushukuru sana kwa muda wako mtazamaji. Mwisho wa kazi hii ni maandalizi ya kazi nyingine inayokuja tena nzuri tu. Endelea kufuatilia vipindi vyetu. Asante na kila laheri.